Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Unaangalia Maalim Shaban Online TV. Jicho lako fahari yetu.
Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu wa ashhadu annahu balagha ar-risalata wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma. Ikhwani wa akhwati fillahi, ndugu zanguni wapenzi watukufu, ama leo ama siku ya leo, leo tunataka tujibu maswali matatu tu yaliyoulizwa hapa. Hatuna muda mwingi sana, leo tutajibu maswali matatu. Mmoja katika watu ameuliza, Maalim Shaban, je, ngoja tuingie katika maswali yake. Anasema, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maalim Shabani, mimi natokea, mara nyingi sipendagi kutaja miji, lakini natokea ughaibuni. Sisi nyumbani kwetu tuna tabia moja, ikifika kila mwisho wa mwaka huwa tunakwenda kutambika katika mizimu, tunatoa na mbuzi, mara nyingine tunachangishwa na pesa. Je, hii katika Uislamu ikoje? Allahu akbar. Haya, hili swali la kwanza. Swali la pili nasema, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maalim Shabani, je, yafaa kuchinja kwa ajili ya shetani? Yani mfano nilivyomwelewa huyu swali lake, mtu kapandisha anasema leo siondoki mpaka niondoke, leo sitoki humu mpaka niondoke na roho ya mtu, au mkitaka mnichinjie mbuzi au mnichinjie kuku, je, inafaa? Allahu akbar. Maswali mazuri sana. Swali la mwisho, Maalim Shabani, hili naona limejirudia rudia sana, lakini nimesema hata likirudia mara 100 tutalijibu, kwa sababu anayeuliza huenda hajui swala hilo kwamba limeshajibiwa. Lazima tumjibu tu kwa faida yake, kwa sababu tupo kwa ajili ya faida yenu na tupo kwa ajili yenu, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu pia. Inshallah tutajibu hilo swali kadiri Mungu alivyotuwezesha. Tukiwa tuliwezi tutaambia hilo, tafuteni mashehe wakubwa waweze kujibu, kwa sababu kujibu kila swali sio kwamba ndo ukajiona una ilmu. Unaweza ukajibu kitu ambacho sicho, matokeo yake ukajiandalia makazi mabaya. Man uftiya bighairi ilmi falyatabawa maq'adahu ila an-nar, mtu akajibu masala ambayo hana elimu nayo, basi atajiandalia makazi yake motoni. Swali la pili na swali la mwisho na la tatu, anasema Maalim Shabani, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, napata maumivu makali sana napokutana mimi na mume wangu. Hii ni hali ni tatizo linakuwa ni nini na husababishwa na nini? Mimi mpaka nakuwa na hofu pindi tu nikimuona mume wangu moyo waenda mbio. Allahu akbar. Maswali matatu. Swali la kwanza, jamaa ameuliza, je, yafaa kwenda kwa mizimu, kwenda kufanyaje? Yani kwenda kutambika na kutoa ng'ombe na mbuzi na kadha wa kadha, inafaa? Yani kuna watu ikifika mwisho wa mwaka wanakwenda kutambika mambo yale ya kimila. Je, hili swala linafaa? Hili swala kwa kweli ni haramu na halifai, kwa sababu kule mnakwenda kumwabudia shetani, na Allah alishasema katika Qur'ani, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa. Hile si amri ya Mungu. Hakuna amri ya Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani wala kwenye hadithi iliyosema kwamba nendeni mkatambike kila baada ya mwaka, mwende mkaisujudie mizimu, mkaiabudie mizimu, mpeleke kafara kadha. Hayo mambo hayapo, hayo ni mambo ya shetani, na shetani yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, analiita, anawakusanya kusanya watu wake, jeshi lake, ili aende nao motoni. Sasa msiitike hii mito ya shetani, huyu ni adui yetu. Adui yako mfanye kuwa adui tu, hata kama anakuelekeza kitu ambacho kiakili waweza ukaona kwamba hapa mimi nafanikiwa kwa kumsikiliza huyu, nitapata utajiri, nitapata afya, sitasumbuliwa sumbuliwa katika maisha yangu na mambo ya maradhi maradhi ya kisihiri ya kichawi, nitakuwa huru kwa ajili ya kumtii shetani. Lakini jua kwamba unamtii kiumbe ambaye alishachukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuambia sisi wanadamu, nitawakalia mbele yao, nyuma yao, kuliani, kushotoni, nihakikishe hamna anayepatikana hata mmoja atakayeweza kukuabudia wewe. Lakini Mwenyezi Mungu anasema Kwamba wale niliowachagua huwezi kuwapoteza, huwezi kumpoteza yule ambaye mimi nimemuongoa. Sasa kutokana na hilo swali uliouliza ndugu yangu, kwenda kuabudia, kwenda katika mizimu kimila ni jambo ambalo halifai na ni haramu na wala halipo katika mafundisho yetu ya Uislamu. Haya ni mambo ya kishetani, wala usikubali. Hata ukiambiwa uchangie shilingi 10, unakuwa unachangia pesa ili itakwenda kukudhuru siku ya Kiyama, kwa sababu utaulizwa pesa hii ulichangia kwa sababu gani? Kwa sababu kila mtu mali yake aliyoipata ataulizwa aliipateje na alitumia kwa jambo gani. Sasa hilo jambo usikubali. La pili, je, yafaa kuchinja kwa ajili ya shetani? Sasa hii sio katika mizimu, lakini hii ni shetani kaingia katika kiwiliwili. Huyu anauliza, shetani kaingia katika kiwiliwili cha mwanadamu, anasema mimi stoki stoki mpaka niondoke na roho ya mtu humu, la sivyo mnichinjie kuku mwekundu au kuku mweusi au mbuzi au ng'ombe, ndivyo mimi nimwachie huyu mtu wenu, alafu mimi niende zangu. Je, yafaa yale maneno anayosema shetani kipindi mtu kapandisha, tukamsikiliza tukamchinjia ng'ombe tukamchinjia kuku, je, inafaa? Hii pia haifai, ni haramun, wala sio ukimchinjia ndo matatizo yamekwisha, ndo kwanza unaongeza matatizo, kwa sababu mashetani asili yao ni uongo, wanakudanganya ili wakutie katika 18 zao waendelee kukudhuru. Mashetani ni waongo sana, ni waongo kufuru. Mashetani kazi yao ni alfarqu baina almar'i wa zawji, kufarakanisha kati ya mke na mume, kufarakanisha kati ya ndugu na ndugu. Hiyo ndiyo kazi ambayo wamepangiwa, wameichukulia ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuangamiza umma kwa njia ya sampuli tofauti tofauti. Atakutisha, mimi nitaua mtu, la sivyo sitoki, la kadha kadha. Hatimaye siku nyinyi mnachukua ng'ombe mnamchinjia, mnachukua mbuzi mnamchinjia. Anaweza akamwachia wiki moja, wiki ya pili anakuja kuleta masharti mengine. Hao ndo mashetani kazi yao. Halafu si hivyo tu, Allah alishasema katika Qur'ani, inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika, chinja kwa ajili, sali kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na chinja kwa ajili ya Mola wako. Usichinje kwa ajili ya kibwengo, kwa ajili ya subiani, kwa ajili ya shetani, kwa ajili sijui ya maimun tayara, sijui ya nani wanamuita ubadul quburi. Usichinje kwa ajili ya mashetani, usichinje kwa ajili ya ummu subiani, chinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anasema katika kichinjwa hataki nyama zenu wala damu zenu, walakin yanalu taqwa minkum. Mungu anachotaka ule ucha Mungu wenu. Ina maana chinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mganga anakwambia chinja nyama usile, subhanallah. Nyama ilivyokuwa tamu ya mbuzi usile, nyama ya kuku tamu kweli kweli, unaambiwa usile we mwenyewe, wale tu watu wengine si dhulma hii shekhe. Kuna watu mpaka sasa washachinja ng'ombe zaidi ya 100, wengine mbuzi zaidi ya 80. Yeye mwenyewe hata siku moja hajakula nyama. Mambo gani haya? Kiufupi, chinja kwa ajili ya Allah, usichinje kwa ajili ya shetani wala jini, wala usichinje kwa ajili ya kiumbe yoyote. Chinja kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Fasalli lirabbika wanhar, chinja kwa ajili ya Mola wako na sali kwa ajili ya Mola wako. Haya, nadhani swali itakuwa limejibiwa vizuri ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani. Swali lingine linakuja linasema, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Maalim Shabani. Mimi nikikutana na mume wangu na ile anasema huyu kwamba akikutana na mumewe anahisi maumivu makali, mara nyingine ile kumuona moyo unaenda mbio na pressure. Wewe utakuwa una shetani, na shetani huyu aidha atakuwa ni shetani ashki, shetani mahaba, anazuia mumeo asikutane na wewe ni mtu ambaye unakuwa una hasira sana dhidi ya mumeo. Yaani mtu akishakuwa na shetani sampuli hii huwa anakuwa na hasira sana, mume analoeleza asikii, huona anaonewa. Mara nyingine lile tendo la ndoa anaona tu ndo afanyeje, lakini anajiona tu hasira, kwa nini nimempa? Na mara nyingine akishafanya tendo la ndoa, kawaida ya watu wakitoka kufanya jimai, tendo lile la kisheria, basi pale kila mmoja anatoka na furaha, lakini utakuta mwingine anatoka pale amehuzunika, amechukia, amekasirika. Baada ya kumaliza tendo tu anachukia, yani anajiona kwamba kwa nini sasa, kwa nini, yani anajiona tu kero tu, kwa nini alifanyiwa hili jambo. Sasa jua wazi huyu ni shetani unaye. Aidha kuna mtu kakufanyia huyu shetani kukutumia lengo kuja kufarakanisha hii ndoa ikae separate, amradi yeye akafanya uovu wake, au ni shetani tu umempata. Sasa huyu shetani anazuia mumeo asiweze kukutana na wewe, ndipo unapohisi maumivu makali hadi ya kuwa wewe huumwi chochote, na ukienda kupima hospitali mara nyingine waonekana huna chochote, ukipima unaonekana uko safi, lakini ukikutana na mumeo unapata maumivu makali, ile ladha ya lile jambo unakuwa hulipati. Basi tambua huyo ni shetani, na mara nyingi atakuwa ni shetani ambaye shetani wa mapenzi anayependa kufanya tendo la ndoa. Na hapa napenda kuwekaga msisitizo, hakuna shetani hasa Yeye ni special shetani mahaba, hata shetani la kichawi, hata umu subiani akiwa ni wa kiume akikuingia mwanamke anaweza akafanya tendo la ndoa na wewe. Nafikiri maswali matatu yote nimeajibu vizuri. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani. Kama una maswali yako na wewe yaulize kwa njia ya WhatsApp. Na kama una jambo lolote basi unaweza kutushauri hapo katika comment, na pia kama umefanikiwa katika dua zetu mbalimbali, umefanikiwa katika dua tunazozisoma, sio mbaya ukasema kwa tuombea dua pia katika comment hapo, ya Rabbi, sio mbaya, utatupa hamasa na sisi kuendelea pia kuwashughulikia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, indana ma'u shifa, tuna ma'u shifa. Haya ni maji mujarabu sana, wallahi yanawasaidia wengi na yanawafanikishia wengi katika majambo yao, katika mili yao na matatizo mbalimbali. Ma'u shifa ni maji yaliyofanyiwa kisomo kizito sana kwa kweli. Kila mmoja anayetumia maji haya basi Allah humpa shifa kwa idhini yake. Sina la ziada, ni mimi ndugu yako Maalim Shabani kutokea Ummu Shifa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.
إماما.